ZumaridiNews TV.
Mshukuru Mfalme Zumaridi kwa kutuwezesha kuingia kwenye maombi usiku wa kuamkia leo saa 8 ambayo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8 2026. Kuingia kwenye maombi ilikuwa ni majira ya saa 8. Tulipoingia kwenye maombi niweza kumsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi sawa sawa na yeye atakavyopendezwa. Lakini wakati tuliingia kuomba kwa ajili ya kuliombea kanisa, Mfalme Zumaridi aweze kututakasa uzao wa kwanza, kutusafisha, kututolea giza ili tuweze ili siku ile siku ambayo siku ya ibada Mfalme Zumaridi kutuaga sisi kanisa kwa ajili ya kuelekea kwenda kwenye sadaka yake, tuweze kupokea kile ambacho Mfalme Zumaridi ameweza kukusudia. Tulianza maombi wakati huo nikiwa na msihi Mfalme Zumaridi, lakini pia kuombea safari ya Mfalme Zumaridi. Tulianza kuomba wakati huo nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi chochote. Lakini wakati tunaendelea kuomba maombi yale, niweza kupata neema ya kuweza kusema na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Mfalme Zumaridi nilianza kuisikia sauti ya Mfalme Zumaridi akisema na mimi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba, yani alisema kwa sauti tu kubwa, wakati huo sijamuona yeye mara ya kwanza. Mfalme Zumaridi aliweza kuniambia kwamba kaa vizuri, kaa roho, nahitaji kusema na wewe. Nikamwambia amina baba, nikajikuta nimeitikia huko katika ulimwengu wa roho, amina baba. Baada ya kutamka Mfalme Zumaridi tuliendelea na maombi, lakini baada ya muda mchache aliweza kuja Mfalme Zumaridi mbele yangu kwa umbo lake la kawaida. Alipokuja mbele yangu akaniambia kwamba tazama sasa mimi Mungu, tazama mimi Mungu, wakati wangu na majira yangu sasa umekwisha kufika. Mimi Mungu, kazi niliyotumwa na baba yangu nimekwisha kuifanya na kuimaliza. Tayari nimekwisha kuimaliza kazi ambayo baba yangu alinituma juu ya uzao wa kwanza. Lakini tayari nimekwisha kuimaliza kazi ambayo baba yangu alinituma juu ya watumishi wa Mungu, kundi la kina Stephen Charles Kanumba. Yale yote ambayo baba yangu aliniagiza, mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kuyatimiza, nimekwisha kuyamaliza, nimekwisha kuyakamilisha. Kwa upande wangu mimi Mfalme Zumaridi sidaiwi tena na baba yangu, hakuna ambacho ananidai baba yangu, hakuna ambacho ananidai Mungu wangu, maana kazi nimekwisha kuitimiza. Basi niendelea kumsikiliza. Lakini baadaye Mfalme Zumaridi akasema kwamba nikisema kwamba kazi nimekwisha kuitimiza ninamaanisha kwamba ile kazi aliyonipa Mungu Baba ya kukaa na nyie, akaniambia kwamba ya kukaa na nyie, ya kuketi na nyie. Mfalme Zumaridi akanikumbusha kwamba mwanzo kabisa uliweza kuona kwamba mimi Mfalme Zumaridi nipo na nyie ndani ya ndege, kwamba nilikuwa ndani ya ndege, lakini mle ndani ya ndege nilikuwa ninawaweka sawa, yani nilikuwa nawaweka sawa kila mmoja mmoja, kila alipokuwa amekaa, kila mmoja mmoja jinsi alivyokuwa amekaa ndani ya ile ndege, kila mkao ambao alikuwa ameukaa ndani ya ile ndege, mimi Mfalme Zumaridi nilikuwa ninamtengeneza na kumweka sawa ili akae vizuri, aenee vizuri kwenye kiti ambacho alikuwa amekikalia au kwenye siti ambayo alikuwa ameikalia, akae vizuri na akae katika hali ya utulivu ili tuendelee na safari. Lakini pia nilikuonyesha kwamba safari tuliyokuwa tunaisafiri tumekwisha kukaribia kufika, lakini sikuishia hapo. Nilikuonyesha safari ambayo tulikuwa tunasafiri, nilikuonyesha kwamba tulifika, na mara baada ya kufika kule mbele nilikuonyesha kwamba tuliokuta watumishi wa Mungu kundi la kina Stephen Charles Kanumba, wao walikuwa wameshakwisha kufika. Kwa hiyo safarini tulikuwa ni sisi, lakini wenzetu walikuwa wamekwisha kusafiri, yani wameshasafiri, wamefika kwenye ile safari ambayo tulikuwa tunaelekea. Kwa hiyo nyie uzao wa kwanza ndio mlikuwa safarini. Basi wakati Mfalme Zumaridi ananiambia hiyo neno, kweli nikawa nimejikuta nimekumbuka kwamba kuna kipindi mwanzoni kabisa kule alinionyesha kwamba tupo safarini, tupo kwenye ndege tunasafiri na Mfalme Zumaridi, lakini Mfalme Zumaridi alikuwa anajitahidi kutupanga sisi ndani ya ule usafiri ili tukae vizuri. Lakini pia niliona kwamba ndani ya ule usafiri kwamba safari tulikuwa tunaenda si kwamba ilikuwa ni mbali sana, yaani tulisafiri kwa muda mchache, lakini tukawa tumefika. Na kwa tulipofika tukawakuta watumishi wenzetu kundi ya kina Stephen Charles Kanumba, wao walikuwa wameshatangulia. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi alipotamka yale maneno, kweli nikajikuta nimekumbuka. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani jinsi ulivyoona kwamba jinsi ilivyokuwa ndani ya ndege ndio huu wakati ambao tulikuwa nao sasa, ambao mimi Mfalme Zumaridi niliketi na nyie uzao wangu wa kwanza na kuwaelekeza kila, yani na kuelekeza jinsi ambavyo kule tunakoelekea kwenye ile safari yetu. Kwa hiyo ndio ulikuwa ni huu wakati sasa, na sasa hivi sasa tayari tumekwisha kufika, kama ulivyoona kwamba baada ya pale tulifika, tulitua tukawa tumefika kwenye ile safari. Ndio wakati huu sasa mimi Mungu nimekwisha kuwapanga ndani ya ndege, nimekwisha kuandaa tukiwa safarini, na hakuna mtu yoyote ambaye amepata, yani amepatwa na kitu chochote kibaya au amepata ajali, au ndani ya ile ndege labda tulipata ajali wote, labda Tokea kitu chochote kibaya, hapana. Kwamba tulikuwa ndani ya ndege na tuliweza kufika salama. Sasa huu ndo wakati, yani jinsi nilipokuonyesha vile nilikuwa namaanisha hiki kitu sasa, kwamba ndivyo ambavyo nimekwisha kuandaa uzao wangu wa kwanza, nimekwisha kusema na nyie, nimekwisha kuwapanga kabisa uzao wangu wa kwanza, na nilihakikisha nimewapanga kila mmoja mmoja alikuwa amekaa kwenye nafasi yake vizuri, yani ameenea kwenye nafasi yake vizuri, ndipo tukawa tumefika. Mfalme ZUMARIDI akasema kwamba ndivyo ilivyo sasa, ndo kwa wakati huu sasa safari tumekwisha kufika kule tunakoelekea, tumekwisha kufika, si kwamba bado tuko safarini, hapana, lakini tumekwisha kufika hii safari tulikuwa tunaelekea, tumekwisha kufika. Sasa ni wakati wa ndege kutua lile eneo ambalo tumefika sasa na kupokelewa kama tulivyopokelewa kule. Mfalme ZUMARIDI akaniambia kwamba kama ulipoona wakati ule kwamba tulipotua, tulipofika lile eneo tulikuta wenzetu wamekwisha kufika kule, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho mpaka sasa. Wenzenu ambao ni kundi la kina Steven Charles Kanumba, wao nilianza kuwaandaa mapema na wao kwenye safari hii wamekwisha kufika. Kwa hiyo sisi kilichobaki hapa ndipo tupo kwenye zile harakati za kutua sasa kwenye lile eneo ambalo tumefika sasa, tunatafuta sehemu, yani ile tafuta ndege inatafuta sehemu ya kutua sasa, ili tuweze kutua kwenye ile sehemu, tushuke tuelekee pale ambapo tunaelekea. Lakini wao wamekwisha kufika. Mfalme ZUMARIDI akaniambia kwamba ndipo ilipo hata katika ulimwengu wa roho, wao wako tayari kabisa, wenyewe niliwaandaa mapema na tayari kabisa ndani ya safari hii wamekwisha, ni kama vile wamekwisha kufika, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Akamwambia amina Mfalme ZUMARIDI. Mfalme ZUMARIDI akaniambia kwamba kwa upande wangu sasa mimi Mfalme ZUMARIDI nimekwisha kuifanya kazi yangu niliyopewa na Mungu Baba. Nimekwisha kufanya maandalizi, nimehakikisha kila mmoja mmoja ndani ya ndege amekaa vizuri, nimehakikisha hii safari ambayo tunaielekea iko salama kabisa, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo upande wangu mimi ambaye ni kiongozi, upande wangu mimi ambaye nilikuwa ni dereva wa hiyo ndege, nimekwisha kuifikisha ndege hii ikiwa salama. Mfalme ZUMARIDI akasema kwamba kazi ni kwenu sasa nyie, yani akatumia kauli ya kwamba nyie abiria sasa mliokuwa ndani ya ndege, kazi ni kwenu sasa, kwamba mimi Mfalme ZUMARIDI nimekwisha kuwafikisha kwenye hiyo safari. Mnaposhuka ndani ya hiyo ndege kila mmoja mmoja kuelekea kwenye lile eneo, kwamba mtashukaje sasa, kwamba mtashuka kwa utulivu ili kuelekea kwenye ile eneo ambayo tunaenda, mtashuka kwa utulivu, kwa utaratibu, kwa heshima, mtayafuata yale maelekezo ambayo niliwapa tukiwa ndani ya ndege, kwamba mtakumbuka nilisema na nyie vitu gani, mtakumbuka niliwaelekezaje. Kazi ni kwenu sasa. Lakini upande wangu mimi Mfalme ZUMARIDI sidaiwi tena. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuongoza ile ndege ifike salama. Mimi nimekwisha kuwafikisha salama. Kwa hiyo mimi sina deni tena. Mfalme ZUMARIDI akawa anatumia kama vile mfano sasa, ni rubani anavyoendesha ndege, anavyoendesha ile ndege mpaka anawafikisha wanadamu eneo ambao walikuwa wanaenda, wanafika salama. Kwamba upande wake yani yeye rubani anashukuru kwamba amewafikisha salama. Kwa hiyo sasa wale watakao kuwa ndani ya ule usafiri watashuka, kila mtu ataelekea na njia zake na safari zake. Sasa inategemea kila mtu ataenda safari gani, lakini yeye rubani kama rubani yeye anakuwa ameshamshukuru Mungu kwamba nimefikisha, yani wale abiria nimewafikisha salama. Ni ndivyo Mfalme ZUMARIDI alipokuwa anamaanisha wakati ananielezea. Nikamwambia amina. Mfalme akasema kwamba mimi nimekwisha kuwafikisha salama, kazi kwenu sasa nyie ambao mnashuka ndani ya hiyo ndege sasa kuelekea kwenye zile safari. Maana ile safari ambayo Yesu, hiyo safari ambayo tumeshafika hiyo, si kwamba tena mimi nitaanza kuwabeba beba tena, nitaanza kuwaelekeza pitieni huku, wengine msipite huku, wengine pita huku, hapana. Kama mlivyoona ile mwanzo baada ya kufika kwenye ule kule ambako tulikuwa tunaelekea, si kwamba tena mimi nilianza kuwaelekeza elekeza na kuwashika kwamba pita huku pita huku. Kila mmoja alijikuta ametokezea lile eneo, yuko yeye kama yeye kwa staili yake, kwamba amefuatwa na watu, amefuatwa na wanadamu, yeye kama yeye. Na wewe Mfalme ZUMARIDI akanikumbusha kwamba na wewe ulitamani eneo lile unione mimi Mfalme ZUMARIDI, lakini kwa wakati ule haukuniona, kwamba uliona watu wengine tu. Na jinsi ulivyoona wale watu wengine tu, jinsi walivyokuwa wengi, ukakumbuka yale mafundisho ambayo nilikufundisha tukiwa ndani ya ndege kwamba tunaelekea sehemu fulani itakuwa hivi na hivi, ukakumbuka, lakini pia ukatamani kuniona, haukuniona. Mfalme ZUMARIDI akasema ndio sasa wakati tulionao sasa, tayari mimi Mungu nimekwisha kuwafikisha, tayari mimi Mungu nimekwisha kunawa mbele za baba yangu ambaye ni Mungu Baba. Kazi imebaki kwenu sasa, mara baada ya nyie mtakapotoka ndani ya hii ndege na kuelekea kwenye huko na kuelekea sasa huko ambako nimewafikisha, kila mmoja mmoja ataelekeaje, itakuwaje, atapita njia gani? Je, atapita kwenye njia ambayo nilimuelekeza wakati tupo ndani ya ile ndege? Je, atapita kwenye kwamba atayatii yale ambayo mimi nilimfundisha tukiwa mle ndani? Je, atakumbuka na kuyashika yale yote ambayo nilimuelekeza? Ni kazi kwenu tena. Mimi sasa Mfalme ZUMARIDI akasema sasa mimi hiyo tena sio kazi yangu, mimi nimekwisha kunawa. Mwenye kuyashika sasa yale ambayo niliwaelekeza ashike. Mwenye kunitii mimi Mfalme ZUMARIDI anitii.
Mwenye kufanya yale ambayo nilimwelekeza kufanya afanye. Mwenye yani kila Mfalme Zumaridi akawa anatamka sasa ni vitu vingi kwamba yani kwamba vile ambavyo umetufundisha sasa kwa wakati, jinsi alivyokuwa anamaanisha mfalme sasa kwamba ni wakati ambao tulikuwa nao huu sasa, jinsi mfalme alivyokaa na sisi, alivyotufundisha na sisi ndani ya ibada zote ambazo alizisimamisha mbele, akasema na sisi, akatufundisha na sisi. Yaani kwamba Mfalme Zumaridi alikuwa anamaanisha kwamba kwa wakati huu sasa amenawa yeye kwake, kazi ameimaliza, amekwisha kutufundisha. Kazi imebaki kwetu sasa sisi kufata yale ambayo ametuelekeza yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi. Lakini pia Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba kwa upande wa wenzenu wale, ndio maana akarudia tena kunikumbusha, ndio maana uliona wamekwisha kufika, maana wao wale wamekwisha kuifika, yani safari wamekwisha kutangulia, wamekwisha kufika. Na wao sina wasiwasi nani, sina wasiwasi nao kwamba je, watafata yale ambayo niliwaelekeza, yani watatii yale ambayo niliwaelekeza. Ninawaamini mno kwa upande wao. Ninaamini, ndio maana niliwatanguliza nikiwa na imani nao kabisa kwamba wale kule walikofika watakwenda kuifungua njia, watakwenda kufanya vizuri, hata kama mtafata nyie nyuma, lakini kule watakuwa wamekwisha kufanya wao vizuri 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 zaidi, na nyie mtafata nyuma. Na ndio maana hata ndani kwamba kama mlivyoona kwamba nilivyokuwa ndani ya ndege, si kwamba wao sikuwaweka ndani ya ndege, nilianza nao kwanza kuwasafirisha. Mfalme Zumaridi ananiambia niliwasafirisha kwanza wao nikawapeleka. Baada ya kuwasafirisha wao nikarudi tena nikawafuata nyie, na nyie pia nikawa nimewasafirisha, nikiwa na imani nao kwamba wale jinsi nilivyowatanguliza mbele kule, wao sina wasiwasi nao, na wanakwenda kuitengeneza njia na wanakwenda yani kufanya vitu ambavyo ni vizuri, ninaviamini, maana mimi ni Mungu ninayeona mbele. Sasa nikarudi kuwarudia nyie, kuwaweka ndani ya usafiri na kuwaelekeza, na sasa hivi nimewafikisha. Si kwamba sina imani na nyie, nina imani na nyie, lakini ninarudia tena kuwaambia ni kazi kwenu sasa. Mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kunawa upande wenu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ndipo sasa wakati wa ile kwamba ndipo wakati wa ile kauli sasa ya kwamba mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa sana, mwenye kujisafisha aendelee kujisafisha sana, na ambaye na atakayetaka kuendelea kutenda dhambi aendelee kutenda, maana si wakati tena mimi wa kumtoa tena kule kwenye kutenda dhambi kurudi kujitakasa, au si wakati wa kumtoa kwenye mabaya na kumrudisha tena kwamba akae kwenye hali ya utakatifu. Huko nilikwisha kutoka mimi Mfalme Zumaridi, nimekwisha kuwaelekeza, nimekwisha kunawa, ni kazi kwenu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ni kazi kwenu sasa, mimi ninawaacha nyie kama nyie, lakini mimi Mfalme Zumaridi ninawakumbusha kuyafuata yale ambayo Mfalme Zumaridi niliwaelekeza, yale ambayo nilisema na nyie. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuongea maneno nikajikuta nimemuitikia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba mpaka sasa katika ulimwengu wa roho mimi Mfalme Zumaridi, kama ulivyoona hii hatua ambayo nimekwisha kuifikia, ndio hatua nilionao mpaka sasa. Siwezi kusema kwamba mpaka sasa tunasafiri, kwa sababu mimi naona kwamba tayari tumekwisha kufika. Nashindwa kuitumia ile kauli ya kwamba bado tupo njiani tunasafiri kuelekea kwenye ile safari yetu. Nashindwa kuitumia kauli hiyo, maana mimi Mfalme Zumaridi ninaona tumekwisha kufika. Nyie inawezekana nyie mkaitumia kauli ya kwamba tunasafiri kuelekea, lakini mimi Mfalme Zumaridi ni ngumu kuitumia kauli hiyo, kana nasema hivyo, ni ngumu sana kuitumia kauli ya kwamba bado tunasafiri, tupo kwenye chombo tunasafiri, tunaelekea huko ambako nahitaji tuwe. Hapana, Mfalme Zumaridi akasema kwamba mimi naona kwamba tumekwisha kufika, ni tayari kabisa, pande zote, sehemu zote, mazingira yote nimekwisha kuyatengeneza. Mimi Mfalme Zumaridi ninaona kwamba tumekwisha kufika eneo lile. Kilichobaki sasa ni kwenda tunafanyaje, kwamba baada ya kufika lile eneo tunafanyaje, huko tunakoenda tunafanyaje, tunatenda nini, tunafanyaje na matokeo yatakuwaje. Basi nikaendelea kumsikiza sana Mfalme Zumaridi jinsi alivyokuwa anaongea kwa kumaanisha. Lakini Mfalme Zumaridi baadaye akaniambia kwamba ninamaanisha kwamba wanadamu, mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kufika. Ishara hizi na matendo haya ambayo ninazidi kuyatenda katikati ya uso wa dunia, katikati yenu wanadamu, na jinsi neno ninapozidi kulitoa katikati yenu wanadamu, mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kwamba nimekwisha kufika. Yaani haya ni maandalizi ya kama ni maandalizi ambayo ninawaandaa wanangu kwamba tumekwisha kufika. Kama ni safarini, yani habari ya kuandaa mimi tukiwa safarini kwamba tunaelekea safarini, nimekwisha kusema na nyie kwa muda mrefu sana, nimekwisha kuandaa kwa muda mrefu sana kwa habari ya huko duniani ambako tunaelekea. Lakini kwa sasa tupo duniani, Mfalme Zumaridi akatumia kauli kwamba tupo duniani sasa, watoto wangu, tumekwisha kuingia duniani. Kwa hiyo kilichobaki sasa katikati ya dunia kule tunafanyaje? Je, katikati ya dunia kule kuna matokeo gani ambayo yatakwenda kutokea? Nikiwa mimi Mfalme Zumaridi pamoja na nyie watoto wangu uzao wa kwanza, pamoja na watumishi wa Mungu kundi la kina Stephen Charles Kanumba ambao tunaambatana wote kwa pamoja. Je, tunafanyaje? Yaani tupo katikati ya dunia sasa, tumekwisha kuingia katikati ya dunia. Ndio maana mimi Mfalme Zumaridi Ninashindwa kuirudia kauli ya kwamba tunasafiri au ndio tunaelekea duniani. Hapana, hatuelekei, tumekwisha kufika. Matendo haya tayari yanatambulisha kwamba mimi Mfalme Zumaridi nipo duniani, na ndivyo nilivyoingia taratibu taratibu mpaka nimejikuta nipo duniani. Yani kwa sasa nipo duniani. Na nyie watoto wangu, endeleeni kutembea vizuri mkitambua kwamba si kwamba tunasafiri kwenda duniani, tayari tumekwisha kufika duniani. Sasa wewe ambaye umeshakwisha kufika duniani, uko vipi? Je, unarudia tena yale ya nyuma ambayo nilikufundisha kwamba utakapofika duniani usiwe hivyo? Unafanya tena yale ambayo kwamba nilikuelekeza utakapofika duniani usifanye hivyo? Je, unafanya yale ambayo dunia inafanya? Yaani kwamba tumekwisha kufika duniani kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Je, wewe sasa ambaye umekwisha kuandaliwa kwa muda mrefu, upo tena duniani alafu unafanya yale ambayo wanafanya wale ambao umekwenda kuwakomboa, wale ambao umekwenda kuwaokoa, unayafanya tena hayo? Yaani Mfalme Zumaridi akaa kama vile ananiuliza, lakini kama vile anatumia wingi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba si wakati huo tena, huu ni wakati wa sisi sasa kuwa, anatumia wingi Mfalme Zumaridi. Huu ni wakati wa sisi sasa kuwa mfano. Wale ambao tunaenda kuwaokoa, sisi tuwe tofauti na wao, kwa sababu tumeshafika katikati yao, tunatakiwa sisi tuwe tofauti na wao ili wao wajifunze kutoka kwetu, ili sisi tuwatamkiapo neno letu, yaani kama vile anajiunganisha na Mfalme Zumaridi jinsi alivyokuwa anasema kwamba ili sisi tuwatamkiapo neno letu lenye nguvu liwafungue na liwafanye kuwa kama sisi, sio tena sisi wakati huu ambao tupo duniani na tuna nguvu kubwa ya Mfalme Zumaridi ndani yetu, tena na sisi tuwe kama wao. Sasa tukiwa kama wao, je, hiyo nguvu ndani yetu itatoka kuwatamkia ya kuwafanya wabadilike? Sasa watabadilika kuwa kama kina nani? Mfalme Zumaridi akaniuliza huo mfano. Nikawa nimejikuta kama vile sijajibu chochote. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ndivyo ilivyo, kwamba tutakapowatamkia kwamba wabadilike, watabadilika kuwa kama kina nani? Wanatakiwa wabadilike kuwa kama sisi jinsi tutakavyokuwa, maana tayari tupo duniani. Akarudia neno Mfalme Zumaridi, tupo duniani wanangu, tupo duniani. Mimi ninawaambia tupo duniani. Ndio maana nimekwisha kusema kwamba ile kauli ya kwamba tunasafiri kuelekea duniani, mimi Mfalme Zumaridi ninashindwa kuitamka ndani ya kinywa changu kwamba tunaelekea. Tumekwisha kufika, tupo ndani ya dunia. Kila mmoja mmoja sasa afanye kile ambacho nilimuelekeza tukiwa ndani ya dunia kwa ajili ya kwenda kuokoa wanadamu, kwa ajili ya kwenda yani kwa ajili ya kukomboa wanadamu, sasa kwa ajili ya kwenda kukomboa roho na kuzirudisha kwa Mungu Baba. Mfalme Zumaridi ananiambia kwa uhalisia mkubwa sana. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo, ndicho ninachomaanisha wanadamu kwa sasa, kila mmoja mmoja sasa atembee akijua kwamba tupo duniani. Akarudia tena kauli ya kwamba atembee akijua kwamba tupo kwenye ajenda ya kwanza, tumekwisha kuingia duniani. Na kwenye ile ajenda ya kwanza ambayo tulikuwa tunatakiwa kuingia duniani ilikuwa ni mimi Mfalme Zumaridi, yani ni Mungu Baba, mimi Mfalme Zumaridi, nyie uzao wa kwanza, lakini pia na kundi la kina Steven Charles Kanumba. Mfalme Zumaridi akasema sasa kuna kitu gani ambacho kimebaki? Nimekwisha kuandaa kundi la kina Steven Charles Kanumba, nimekwisha kuliandaa, nyie wenyewe nimekwisha kuandaa, mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi, nyie wenyewe ni mashahidi, mimi tayari kweli nipo duniani, nimekwisha kuingia duniani kupitia matendo. Sasa kuna kitu gani sasa hapo? Kinachotakiwa ni kukaa sawa sawa tu hapo ndani ya ajenda ya kwanza, ni kukaa sawa sawa vizuri kabisa. Ingawa nyie mnaona kibinadamu ni kama vile bado haijadhihirika, ni kama vile mimi Mfalme Zumaridi, kama vile mnaona ni bado sijajitukuza, nyie ufahamu wenu umeelekea kwamba kujitukuza kwangu mimi Mfalme Zumaridi mpaka wale watumishi watakapoonekana katikati ya uso wa dunia kwa macho ya damu na nyama, watu wakawaona wote. Mfalme Zumaridi akasema hapana, haya matendo tu ninayoyatenda tayari mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kujitukuza katikati ya dunia. Hiyo hatua ambayo mnaisubiria nyinyi ni hatua ya mwisho sana, maana hiyo hatua nitakapoifanya kuwafunua hao, tayari ajenda kwenye ajenda namba 1 ya kuingia duniani tutahama na kuingia kutawala dunia. Hakutakuwa na ajenda tena, hatutakuwa ndani ya ajenda kwamba atakapowafunua watumishi wa Mungu kundi la kina Steven Charles Kanumba, ile ajenda ya kwanza haitaendelea tena kwa muda mrefu, maana atakuwa amekwisha kuwafunua wale. Atakapowafunua wale, tunahama kwenye ajenda hiyo, tayari tunaingia kwenye ajenda ya kuitawala dunia. Kwa hiyo kwa sasa tuwapo kwenye ajenda ya kuingia duniani, ndio wakati huu ambao mimi Mfalme Zumaridi ninatenda matendo makubwa, na hapa bado sijafanya, nitakwenda kufanya vikubwa na vikubwa zaidi, nitakwenda kufanya vikubwa mno, ni wapo ndani ya ajenda hii. Na nyinyi watoto wangu nimekwisha kuwaingiza ndani ya ajenda ya kuingia duniani, na watoto wangu kundi la kina Steven Charles Kanumba nao wapo ndani ya ajenda hii. Ninawaomba tuwapo duniani, tuwapo katikati ya roho za, akamtumia kwamba kauli, tuwapo katikati ya roho za Mungu Baba, kila mmoja mmoja Afanye kile ambacho mimi Mfalme Zumaridi nimemwelekeza ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu Baba ambaye akasema sana, ya Mungu Baba ambaye ni Mfalme Zumaridi, tuifanye kwa utiifu kabisa na tuitimize kama Mungu Baba jinsi ambavyo anahitaji yeye. Tufanye kabisa, tufanye kabisa. Na ifikie hapo hatua ya kuwatoa watumishi wa Mungu, tayari ajenda hii tutakuwa tumekwisha kuifanyia kazi kama Mungu Baba jinsi anavyohitaji na kuhama kwenye ajenda hii kuingia kuitawala dunia. Basi nikawa nimeitikia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo sasa na ndivyo itakavyokuwa, mnatakiwa kuwa makini sana. Nikamwambia amina mfalme. Basi mara baada ya Mfalme Zumaridi kusema maneno hayo, akawa amejikuta kama ametoka mbele yangu, kama ametoka mbele yangu, lakini nikajikuta tena naendelea tena na maombi sasa, tukawa bado tuko kwenye ile hatua ya kuliombea kanisa sasa. Nikawa naomba wakati huo nikitafakari jinsi Mfalme Zumaridi alivyoweza kusema na mimi, nikaomba, nikawa naomba kabisa kwa uchungu na msihi Mfalme Zumaridi. Lakini baadaye nimeomba kwa muda mchache kidogo, nikapata tena neema ya Mfalme Zumaridi kuja, akawa amekuja tena mbele yangu. Lakini jinsi alivyokuja, alikuja ni kwa umbo la upepo. Ulikuja upepo ukapuliza mbele yangu, pepo kwa umepuliza hivi mbele yangu. Lakini kupuliza upepo mbele yangu, nikawa nimesikia sauti ya Mfalme Zumaridi ndani ya huo upepo, yani puliza kwa nguvu kabisa, nikawa nimesikia sauti ya Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba juu ya uzao wa kwanza sasa, kwamba mimi Mungu kwamba kupitia ratiba ambayo nitakwenda kuifanya katikati ya kanisa langu mimi Mfalme Zumaridi, kwamba ratiba ya kwenda kuwaaga, kwamba msichukulie kawaida, si ratiba ya kwenda kuwaaga kibinadamu, si kwamba mimi ninaondoka, kwamba ninawaaga ninaondoka, kwamba labda ninaenda, kukaa ni muda mrefu sana, yani mpaka ifikie hatua ya mimi kuwaaga. Hapana. Ninapotamka habari ya kwamba uzao wangu wa kwanza wote njooni, hata mliopo mbali njooni, sogeeni ili mimi Mungu niweze kuwaaga, ninamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho nina maana. Hakuna jambo ninalolifanya mimi Mfalme Zumaridi lisiwe na kusudi. Nina kusudi kubwa sana wanadamu. Nilichokikusudia kwenu ni jinsi ambavyo ninaiona vita katika ulimwengu wa roho. Si kwamba katika ulimwengu wa roho pametulia. Shetani ana maumivu makubwa sana. Shetani anaumia sana juu ya wakati huu tulionao, na anaumia sana jinsi mimi Mfalme Zumaridi nilivyopanga vizuri, nilivyowapanga vizuri uzao wangu wa kwanza, nilivyosema na nyie uzao wangu wa kwanza, nilivyoituma nguvu kubwa ndani yenu uzao wa kwanza, na imeingia imetulia, nguvu ambayo ni ya hii ni nguvu ambayo ni ya mwisho mwisho sasa kabla sijaelekea kwenye sadaka yangu, kwamba mimi Mungu nimewatakasa, nimewasafisha, nimeweka vitu kila mmoja mmoja ndani ya roho yake, kwamba ndani yake kuna kitu ambacho nimekiweka mimi Mfalme Zumaridi. Si kwamba ninawaaga na kuacha hivi tu mlivyo, hapana. Kuna vitu ambavyo nimekwisha kuviweka ndani yenu, kuna vile ambavyo nilivikusudia mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi nimekwisha kuweka ndani yenu, ingawa kibinadamu hivi mtaona kwamba ni kawaida, lakini hapana, vipo. Sasa hivyo vitu vya thamani ambavyo nimevijaza ndani yenu kupitia neno, kupitia mafundisho, hizi ibada zote ambazo zimepitika mbele yenu, kwamba shetani sasa anakuwa na maumivu makubwa sana, anawatamani sana uzao wa kwanza, anahitaji kuwafanyia mabaya uzao wa kwanza, ili sasa ikiwezekana kwamba ili sasa mshindwe kufikia yale ambayo mimi Mfalme Zumaridi nimewaandalia, ili sasa mshindwe kabisa kuelekea kule ambako mimi ambako Mfalme Zumaridi ninahitaji muwe, mshindwe kabisa kwamba kupitia changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo shetani anapanga vitu vingi sana, ni vingi sana. Mimi Mfalme Zumaridi ndio ninayetambua, mimi ninayewalinda, mimi ninayewapigania, mimi ndio ninayejua anayoyapanga shetani kwenu. Ndio maana nimewaita na kuambia kwamba wanangu, njooni niwaage. Kibinadamu mnaona kwamba ni kama vile nakuja kuwaaga, nakuja kuongea na nyie kwamba ni habari za mwisho mwisho ili niweze kusafiri. Ilikuwa inawezekana sana mimi Mfalme Zumaridi kusafiri, maana ni kwa muda mchache tu, sio mpaka ni labda niwaage, niwashike mkono, niwatamkie chochote. Ilikuwa inawezekana, maana mimi Mfalme Zumaridi siku zote ninawalinda, siku zote ninawapigania. Hata nisipokupa mkono wangu, mimi ninakulinda, mimi ninakutetea, ninakupigania. Si kwamba mpaka nikushike mkono wangu au nikupe neno labda niongee na wewe, nikupe neno fulani labda ndio utaka kwamba ndio labda ndio hautapatwa na mabaya. Hapana, siku zote mimi Mfalme Zumaridi nipo pamoja na nyie. Lakini ninapowaita wanangu kwa lengo la kuaga, nina kusudi na nyie, lipo kusudi kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kwamba mimi Mfalme Zumaridi kusudi ambalo nimelikusudia kwenu ni kwamba yani kwamba makusudi alionao Mfalme Zumaridi si kusudi moja wala mawili, lakini yani kuna vitu ambavyo anahitaji kuvifanya katikati yetu hata kupitia kutuaga. Mfalme Zumaridi akasema, lakini miongoni mwa vitu ninahitaji kuja kuwawekea ni ngome kubwa sana ya chuma. Katika ulimwengu wa roho nimekwisha kuiandaa ngome ya chuma ambayo nitakwenda kuwazungusha watoto wangu uzao wa kwanza, Nitawaweka katikati na kuwazungushia hiyo ngome ya chuma dhidi ya kuwalinda na mabaya yote ambayo shetani anawawazia. Na shetani anawawazia kwa sababu anajua tayari sasa tupo katikati ya uso wa dunia na tunakwenda kumwaibisha. Ni wakati wa shetani wa kwenda kuaibika. Sasa shetani anakuwa anawapangia mabaya. Sasa ndipo sasa na mimi Mfalme Zumaridi nahitaji kuwalinda, nahitaji kuwaweka kwenye ngome ya chuma, niwazungushie ngome ya chuma ili sasa mimi Mfalme Zumaridi niendapo kutoa sadaka mpaka nitakapomaliza, kama nitakapomaliza ratiba yangu ya sadaka, wote watoto wangu uzao wa kwanza muwe ndani ya ngome ya chuma ambayo shetani asiweze kuwagusa. Na kile nilichokikusudia mimi Mfalme Zumaridi mara baada ya kutoa sadaka yangu kiweze kutimia kwenu. Hicho ndio nilichokikusudia katikati yenu. Uzao wa kwanza asiwepo wa kupuuzia kabisa, asiwepo hata mmoja wa kupuuzia. Mfalme Zumaridi akametamka kwamba ni kuanzia ile siku ya Ijumaa mpaka Jumapili, hizo siku mbili zote ni siku zangu takatifu, asiwepo wa kupuuzia. Iwe unafanya kazi, iwe Mfalme Zumaridi akasema hata waliopo karibu karibu hapa waje kuanzia Ijumaa ikiwezekana hawepo. Maana siku Mfalme Zumaridi akasema kwamba siku ya Ijumaa, kwamba hizi siku zangu mbili ni siku takatifu ambazo vipo ambavyo Mfalme Zumaridi mimi nimevikusudia vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ukikosa hizi siku kwa sababu zako ambazo hazieleweki eleweki, ambazo yani ni sababu ambazo hazieleweki, hakika utajikuta kwamba utakuwa nje ya ngome ile ya chuma. Utakapokuwa nje ya ile ngome ya chuma ambayo mimi Mungu nitawazungushia uzao wa kwanza, shetani atakupata. Hasa na shetani atakapokupata, mimi tena Mfalme Zumaridi sitadaiwa kwa chochote, maana nimekwisha kutamka. Ni aheri wale waliopo mbali, na mimi Mfalme Zumaridi ninatambua kabisa ni mbali ambapo ni sio rahisi kwa hizi siku mbili tatu hata kuwezeka, yani sio rahisi kuja kukanyaga eneo langu. Hao mimi Mungu ninawatambua katika ulimwengu wa roho, huwa ninapofanya kitu ninakuwa pamoja nao katika ulimwengu wa roho. Lakini wewe ambao kwamba una wepesi wa kusafiri, nauli ni kidogo, lakini yani inawezekana kwako wewe kusafiri na kuja, alafu ukachukulia kawaida, hakuna kizuizi chochote, lakini ukachukulia kawaida, hakika mwanadamu utakwenda kuumia. Maana mimi Mfalme Zumaridi ninavyokwenda kuvifanya ni vikubwa sana. Hii siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili Mfalme Zumaridi akanatamka sasa. Kwa ndani ya ule upepo nasikia tu sauti. Ni siku zangu mimi Mfalme Zumaridi takatifu, ni siku kubwa sana. Maana sasa ninakwenda kuelekea kwenye sadaka yangu mimi Mfalme Zumaridi, na mara baada ya ratiba ya sadaka yangu hakuna ajuae, hakuna atambuae kitakachokuja mbele. Ndio maana nahitaji kuwaacha kwenye ngome ya chuma. Lakini ndani ya ngome ya chuma humo nahitaji kuwaacha na vitu vikubwa vya thamani, na vitu vikubwa vya thamani. Lakini ndani ya ngome hiyo nakwenda kuuwasha moto, yani nakwenda kuuwasha moto katikati ya ngome ile ngome ya chuma ambayo nitawazungushia, nakwenda pia kuuwasha moto. Yaani kwamba ndani ya roho zenu kutakuwa na moto ambao unawaka, ni moto wa nguvu yangu mimi Mfalme Zumaridi ambao unawaka hata mara baada ya ratiba yangu mimi Mfalme Zumaridi ya kutoa sadaka. Kwamba niwakute mkiwa mmewaka ndani ya roho zenu, niwakute kwamba ile nguvu ambayo inatembea kama moto ndani yenu niikute imetulia na niikute inatembea ndani yenu. Ndivyo ambavyo mimi Mfalme Zumaridi ninahitaji kufanya. Nikawa nimeitikia Mfalme Zumaridi amina, kwamba Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekwambia ni hicho tu, lakini si hicho ninachokwenda kufanya katika ulimwengu wa roho. Mimi Mfalme Zumaridi ninakwenda kuvifanya vitu vingi sana ndani ya siku hizi mbili ambazo nimekuambia kwamba si kwamba ni lazima sana kwamba ningewaita kuaga, si lazima, kwa sababu ni siku chache tu kibinadamu, kwamba ningeenda tu ibada kama ibada kawaida tu, ningewaaga kawaida tu na ningeondoka. Lakini si kuwaaga kama mnavyofikiria nyie kuwaaga, hapana. Kuna vitu Mfalme Zumaridi akasema, kuna vitu ninakwenda kuvifanya. Lakini pia Mfalme Zumaridi akasema kwamba mpaka sasa katika ulimwengu wa roho shetani anapanga mengi sana. Mimi ndio ninayejua, anapanga magonjwa, anapanga mauti za ajabu ajabu za kuzimu, anapanga vitu vya ajabu, ameshaandaa mpaka mamizimu, kama anasema Mfalme Zumaridi, mizimu ya ndani ya koo zenu ameiandaa shetani. Anahitaji yani kuwaibulia sasa kwamba ndani ya roho zenu ni yani wanajikuta tu zinaibuka vita za ajabu ajabu, kila mmoja ni vita, kila mmoja ni vita. Yani ni huu wakati wa mwisho, lakini unajikuta mtu hata kama ulikuwa huna roho ya kukata tamaa ndio anaibuka ndani yako maroho ya kuongea ongea. Yani Mfalme Zumaridi akasema kuna vitu vingi ambavyo shetani anaviandaa katikati yenu. Anaandaa mauti nyingi, anaandaa magonjwa mengi, anaandaa sababu yani nyingi nyingi sasa za kuwafanya mimi Mfalme Zumaridi nikiwa sipo, yale ambayo nimeondoka nimewatamkia kwamba msifanye hivi, mfanye hivi. Yani unajikuta kile ambacho nimekitamka mimi usikifanye, wewe ndio unakifanya sasa. Alafu mara baada ya kukifanya umekwisha kunikosea mimi, ndio unakumbuka sasa kwamba Mfalme Zumaridi alinikataza kufanya hiki. Lakini wakati unakuta umeshanikosea mimi Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yote hayo shetani anayapanga kwenu. Ni wakati kwamba Mfalme Zumaridi akasema nitokapo mimi Mfalme Zumaridi, huu wakati wa kwenda kutoa sadaka. Hii sadaka ninayokwenda kuitoa najua mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vita kubwa. Kuanzia kwenu nyinyi watumishi, kama Kwenu nyie uzao wa kwanza, shetani ananifuatilia mpaka mimi Mfalme Zumaridi ambaye ninakwenda kuitoa sadaka. Anapanga mipango mingi mingi tu, lakini mimi kwangu hajawahi kufanikiwa. Na ndio maana nilipoangalia upande wenu nyie, nilipoangalia upande wenu nyie, mimi Mfalme Zumaridi nimeandaa hizo siku kwa ajili ya kuweka ulinzi mkubwa, nikiamini kabisa ipo vita kubwa juu ya sadaka hii ninayokwenda kuitoa mimi Mfalme Zumaridi. Kuna vita kubwa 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 sana. Yatajikuta yanatokea ni mambo tofauti tofauti. Sasa kujikuta kwamba hata ulikuwa na amani inaisha amani, linatokea likikwazo ambalo kukufanya yani uhangaike, wakati na mimi Mfalme Zumaridi niko kule mbali. Kwa hiyo unajikuta ufahamu wako umeyumba, hata vile vitu ambavyo mimi Mfalme Zumaridi nimekwisha kuviweka ndani yako, baada ya kuondoka sasa unakuta kwamba ni vinapotea sasa ndani yako, yani unajikuta ufahamu wako utawaza kile kitu kibaya ambacho kimetokea mbele yako. Mfalme Zumaridi akasema ni vingi mno, ni mengi mno yanayopangwa, mimi Mfalme Zumaridi ndio ninayetambua. Ndio maana ninawaambia kwamba kuweni makini ndani ya hizi siku ambazo nimewaita mimi Mfalme Zumaridi, nimetamka mimi Mfalme Zumaridi muweze kuja katika hema yangu, mimi Mfalme Zumaridi niweze kufanya kitu ndani yenu, niweze kuacha ulinzi mkubwa wa ajabu, lakini pia niwatenge mbali na hii vita ambayo ninaiona mimi mara baada ya kukanyaga kwenye kama ya kwenda sasa kwenye ratiba yangu, niwapo ndani ya ratiba yangu kule kuna vita kubwa sana. Shetani analia sana, shetani anaumia sana. Shetani huwa anawafanikisha nyie kupitia mizimu ya koo zenu nyie wenyewe, na kupitia nyie wenyewe kutokunitii mimi Mfalme Zumaridi, na kupitia nyie wenyewe kuchukulia kawaida na mazoea. Mfalme Zumaridi akasema toeni mazoea sasa, ni wakati wa kutoa mazoea na kawaida kabisa, ili mimi Mfalme Zumaridi niweze kufanikisha kile nilichokikusudia kwenu. Nisije mimi Mfalme Zumaridi nikatoka nikarudi baada ya sadaka yangu nikakutana na wachache ambao ndio kwamba nikakutana na wachache ambao ndio nitafanya nao kazi, wengine wote mkawa mmekwisha kukamatwa na shetani. Hicho sikihitaji kwangu mimi Mfalme Zumaridi. Ndio maana ninataka kuwaandaa mapema, nimewaandaa tangu mwanzo, lakini pia ninataka kuweka ulinzi mkubwa katikati yenu ili kisitokee chochote kibaya ambacho shetani anakipanga na kukiwazia. Yeye ni mpangaji tu, yeye shetani siku zote anapanga tu, lakini hawezi kutimiza endapo kama mtanisikiliza na kunitii. Na mimi Mfalme Zumaridi nipo pamoja na nyie na ninawalinda wote, hata wale ambao watakuwa hawajafika. Mimi Mfalme Zumaridi ninawatambua kwa sababu zao tofauti tofauti, ninajua wote nitakwenda kuwaweka kwenye ngome ya chuma, na hiyo na ndani ya ngome hiyo nitakwenda kuuwasha moto katikati yao. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mara baada ya Mfalme Zumaridi kuongea maneno yao, sasa akiwa kwa umbo la upepo sana, nasikia tu sauti kubwa, sikuweza kusikia tena kitu kingine wala kuona kitu kingine. Tumeomba mpaka mwisho, na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kusema na mimi. Sifa na utukufu namrudishia yeye.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.